Vipi, mimi naitwa Yusufu the Brave International Golden Presenter IGP. Bana, kizuri ni kwamba ambacho tutakwenda kuzungumza leo ni kuhusiana na uzinduzi ama kuachiwa kwa EP ya msanii kutokea Kondegang ya Harmonize, anafahamika kama Ibraah, na EP yake ambayo ameachia inafahamika kama Steps. Nadhani wote tutakuwa tumeipata hiyo EP na tumeisikiliza baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye hiyo extended playlist ambayo ameachia mtu mzima Ibraah kutokea Kondegang. Sasa leo tutakwenda kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuzungumze kuhusiana na EP, lakini pia tuzungumze kuhusiana na promotion ya EP ya Ibraah kutokea Kondegang. Cha msingi sasa, kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza pale ambapo tutakuwa tunazipandisha hizi story kupitia YouTube channel yetu. Kwa utambulisho tu, Ibraah ni msanii mzuri sana ambaye ametambulishwa chini ya lebo ya Harmonize inafahamika kama Kondegang, lebo ambayo imekuwa ikitoa kiufupi tu, Ibraah ni msanii ambaye ametambulishwa kama msanii wa kwanza kabisa chini ya lebo ya Harmonize inafahamika kama Kondegang Music Worldwide, na historia yake tumeisikiliza toka anatambulishwa, ameelezea kwa urefu sana kwenye baadhi ya interviews ambazo alikuwa anafanya. Lakini ukiachana na hivyo, tukimzungumzia tu kwa upande mwingine, ni msanii mzuri kwa sababu pia tumeshuhudia kazi zake na nimepata nafasi pia kusikiliza hata baadhi ya ngoma kutoka kwenye EP ya mtu mzima Ibraah, na nimesikiliza na nimeelewa kile ambacho amekifanya ni kizuri sana, na ni jitihada pia ambazo anazionyesha na anazidi kuzionyesha kwenye muziki wake, kutafuta pia mashabiki wake ambao wanapenda muziki wake. Sasa EP tutaenda kuizungumzia kuhusiana na extended playlist ya mtu mzima Ibraah ni kwamba inafahamika kama Steps, by the way. Imekuwa ikiwa teased sana kupitia social media kwamba itaachiwa Ijumaa. So Ijumaa hii hapa tumeishuhudia ikiwa released na Harmonize ameipost kwenye account yake sana ya Instagram. Na kiufupi tu tukianza kuizungumzia ni kwamba EP yenyewe paka imeanza kutambulishwa, paka imeachiwa, kuna vitu ambavyo kidogo kama vinakwamisha EP isiweze kwenda mbele, kwa sababu before haijaachiwa tumeshuhudia Harmonize akienda live kupitia ukurasa wake wa Instagram na baadhi ya macelebrity, baadhi ya watu mastaa tofauti kama Jacqueline Wolper, Nicole Joyberry, kina wasanii kibao sana, lakini pia watu maarufu wengine pia ambao alikwenda nao live na akazungumza nao vitu vingi sana. Sasa ukiachana hivyo ni kwamba vitu ambavyo viliendelea kwenye ile live ya Harmonize vilitrend kuliko uzinduzi wa EP ama ya Ibraah, kutokana na kwamba Harmonize hakutakiwa kufanya ile kitu before hajaacha. Yaani nahisi kwamba alitamani kufanya kile kitu ili mradi toi push EP ya Ibraah, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, kutokana na kwamba baada ya kufanya matukio mengi sana afu ndo akachia EP ya Ibraah Ijumaa hii, imeonekana kabisa saa haina nguvu, kutokana na kwamba kuna vitu vingi sana vimetokea hapa kati. Kwa hiyo kama mipango imeharibika, lakini haijazuia kwamba EP isiyo na ngoma kali ama EP isiwe nzuri. So tunakwenda kuzungumza kuhusiana na ngoma moja moja, lakini pia tutazungumza kuhusiana na collaboration ambazo amezifanya. Lakini before sijakwenda huko, inabidi tu nikuambie kwamba Ibraah ni msanii mpya. Kwa hiyo sijajua mipango ya Kondegang Music Worldwide ilikuwa vipi mpaka kuamua kumpa nafasi ya kufanya collaboration na wasanii wakubwa sana Nigeria. Skiibii, Joeboy ni wasanii wakubwa. Sijajua mipango ilikuwa ni vipi, lakini sikuwa naona chochote cha maana cha kufanya Ibraah aweze kufanya collaboration na wale wasanii. Ilikuwa ni nafasi nzuri ya Ibraah kuweza kuonesha uwezo wake kama msanii na sio kupata collaboration kama tag ya kumpa nguvu ili aweze kwenda mbele. Kwa hiyo kwa hapo pia inaweza ikawa ni tatizo ambalo lipo na bado hawajaligundua kwamba linaweza likawa limempoteza au limepoteza hizo baadhi ya ngoma. Kunaweza ni ngoma nzuri, lakini kutokana na hiyo namna ambavyo strategies za kuachia ama mipango ya kuweza kumpeleka mbele Ibraah zikawa zinamfilisha kutokana na hizo strategy ambazo label imepanga. Kwa hiyo sikuona nia, lakini kwa upande wangu mimi, kwa jinsi ambavyo nimeona, Ibraah alitakiwa aoneshe uwezo wake kwenye EP kama msanii mwenyewe, na tumewashaona alitakiwa adhihirishe uwezo tena, aendelee kudhihirisha uwezo ili watu waweze kuona kwamba yes, this kid ana kipaji kizuri sana, japokuwa tushaona ngoma zake nyingi sana za yeye peke yake, lakini ilikuwa sio muda sahihi ya yeye kufanya collaboration. Tukihamia tu upande wa pili, tukaona pia jinsi ambavyo, sio upande tu wa pili, wasanii wote ambao wanatambulishwa huwa hawatambulishwi kwanza na collaboration, ili mradi tu zimpe tag aweze kusogea mbele. Lazima tutambue uwezo wake. Watu wataweza kuzungumza kwamba Tumeona pia uwezo wake bwana, nimekubali afurahi, ameshafanya collaboration. Hizo collaboration ndo zimembeba bwana, hamna kitu kingine. Kwa hiyo unaona maneno ambayo baadaye atazungumzwa kwamba hizo collaboration na Joeboy ndo zimembeba, unaona. Kwa mwisho wa siku inabidi afanye kazi mwenyewe. Hicho ni kitu ambacho pia nimekiona ambacho maybe kinaweza kikawa zinafilisha EP kuweza kwenda mbele. Tukienda kwenye ngoma ya ngoma ambazo zipo kwenye EP, ni ngoma nzuri sana, ngoma nzuri sana. Ameonyesha uwezo tofauti pia, ngoma ambayo ameshirikiana na Harmonize, The Good Thing, good, good song. Sasa sijajua huko mbeleni kama msanii huyu ataweza kubadilika kutokana na kwamba unajua anaonyesha kama ni msanii mwenye mpole mpole sana hadi kwenye ngoma. Yaani wasanii wa pole pole kwenye ngoma tunaweza tukampa mtu kama Steve R&B, tunaweza tukamtaja msanii ambaye ni mpole mpole hadi kwenye ngoma ni mpole. Anavyoimba tu unaona ni mpole mpole. Yaani ni mtu ambaye mwenye upole fulani hadi kwenye ngoma. Kwa hiyo atakiwa asipoe vile, tukiwa changamke. Sijajua kama ni msanii atabadilika mbele, lakini hata kwenye ile ngoma ambayo amefanya na Harmonize ni ngoma ya Club Benga, lakini ukimsikiliza unaonekana kama kuna upole fulani hivi. Yaani kuna upole ambao anao. Sijui, nadhani hapo mnakuwa mmenielewa kutokana na kile ambacho nakizungumza. Kila mtu ana style yake by the way. Tukimzungumzia mtu kama Tundaman, style yake tunaifahamu. Yaani yeye muda wote analialia kwenye ngoma hata ya kubang. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. So by the way kuna ngoma amebadilika sana Tundaman. Lakini kizuri ni kwamba kingine ambacho nimekiona kwenye hii EP maybe kinaweza kikaiferisha ni promotion. Bado haijafanyika vile ambavyo inatakiwa ifanyike, sijui kwa nini. Promotion yake bado ni ndogo sana ambayo haiwezi kusogeza EP kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo Harmonize inabidi aangalie kitu kama hicho pia, azidi kufanya promotion na vitu kama promotion iwe kubwa sana, promotion iwe kubwa sana, mradi tu huyu kijana aweze kuongeza fan base kubwa sana kwenye muziki wake. Na nadhani Harmonize ni muda sahihi ya yeye kuacha kufanya matukio yoyote yale, aongeze nguvu kwenye kumsimamia huyu kijana aweze kwenda mbele zaidi. Nadhani pia hapo tutakuwa tumesomana vizuri, kwa sababu Harmonize ameweza ametambulisha EP hapa sasa hivi, kesho ataweza kufanya tukio lingine, mwisho wa siku anaizima EP ya msanii wake. Tunakumbuka aliachia Nimekubali, baada ya 2 weeks akaachia yeye Bedroom Remix. Kwa hiyo mwisho wa siku akazima ngoma za mtu mzima Ibraah. Kwa hiyo Ibraah ni msanii bora sana ambayo inabidi Harmonize awekeze nguvu kubwa sana, baadaye anaweza akapata mafanikio makubwa sana yeye mwenyewe akashangaa, kwa sababu ni kijana ambaye ana kipaji, unajua kijana ambaye ana nyota nzuri sana ya watu kumkubali. Nimeshafuatilia, nimeona watu wanakubali kile ambacho yeye anakifanya. So kwanza big up kwa Harmonize kwa sababu amejitahidi sana. Kwa msanii kama Harmonize kumtambulisha tu msanii akawa mkubwa, watu wakawa wanamzungumzia watu kibao sana. It's a good thing. Yani ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengine wameshindwa. Kuna wasanii wanashindwa kufanya hivyo kama alivyofanya Harmonize. Kwa hiyo kwa level ambayo amefika Harmonize kumtambulisha msanii then akawa akaflop mara moja tu, ni kitu kizuri sana na cha kumpongeza pia. Lakini nguvu ndio inatakiwa iongezwe kwenye hiki kitu ambacho nakizungumza hapa. Lakini kingine kikubwa sana ambacho EP hii hapa inabidi iende ni kwamba nahisi kama nilivyosema promotion inahitajika muda mzuri, strategies, mbinu za kuweza kumpush Ibraah aweze kusogea mbele, kwa sababu Harmonize tayari ni mkubwa, so anaweza akakata miezi mitano minne asiachie ngoma tu promote Ibraah. Kama hivi sasa ambavyo tunaona Diamond hajaachia ngoma muda mrefu, kwa hiyo ni jeje tu imetoka muda, so hivi sasa ni Zuchu ndio ambaye yupo kwenye map, so nguvu yote inakwenda kwa Zuchu. Hakuna msanii yoyote kufanya hiki mara hiki mara hiki, atazima Zuchu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata Diamond mwenyewe makiki ameacha. Kwa kinachofanyia ni nguvu ambayo inakwenda kwa Zuchu. Hata ukipita kwenye page ya Diamond utaona imejaa posti za Zuchu, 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 kitu ambacho kinamfanya promotion iwe kubwa na watu waende kumzungumzia Zuchu tu, kwa sababu tunafahamu ukubwa wa Diamond. Kumposti Zuchu kwenye account ya Instagram wanaona watu wengi sana. Kina Didier Drogba wamemfollow Diamond, kuna wasanii wakubwa wamemfollow Diamond wa Nigeria wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni promotion ambayo inahitajika. Tumeona matukio mengi promotion za hivi na hivi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Harmonize inabidi akifanye kiweze kumpush Ibraah. It's one of the best EP ambayo imekuwa dropped hivi karibuni kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na tunayo nafasi ya kuendelea kusupport kipaji cha Ibraah na Kondegang as a new label ambayo inaleta ushindani pia kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava. All in all, unaweza kuniachia comment yako kupitia YouTube hapa hapa, lakini pia ukaniachia comment yako kupitia Instagram at Jay Media. Mimi naitwa Yusufu The Brave, ambaye pia atapata nafasi ya kuacha comment. Mimi kuna next video uchambuzi mwingine mzuri, mimi nitaruka naye mwanangu, nitamtag pale, nitampa shavu pia aweze kuenjoy kile ambacho amekiandika kupitia YouTube channel yetu.